Kweli ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini game ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili. Biashara tulijiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga, tumekuja kucheza tukiifahamu Yanga. Yanga wamejiandaa, ni timu nzuri, tunaona wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri, tumepata magoli. Lakini mimi kwenye mechi ya leo naweza nikasema ni kama bahati mbaya, kwa sababu tumetengeneza nafasi za kufunga tumepata, lakini tumeshindwa kulinda. Defensive yangu imeshindwa kujipanga vizuri, imepelekea Yanga kupata nafasi, wamezitumia. Yanga ina wachezaji wazoefu, kama wanatumia wafanya makosa wanatumia. Kwa hiyo nafikiri tumekwenda kwenye penalty, bahati mbaya mchezaji wangu amepiga, tumeweza kukosa penalty moja, tumetoka kwenye mashindano.
Mwalimu, kulikuwa na kutokuelewana, misunderstanding kati yako wewe na golikipa wako RAZACK BAROLA. Kuna kitu gani kilitokea hapa katikati? Na hisi mpaka sasa hivi bado ana interact na wachezaji wenzake huko ndani.
Barola yeye sio star katika timu. Barola ni goalkeeper wa kawaida. Kama anafanya mistake mimi nawajibu kumtoa nje. Na kama akubali kutoka nje basi anatoka nje kabisa. Na sio nje, naweza nikamfukuza kabisa katika timu. Mimi nikikaa kwenye technical bench na kwenye timu nahitaji discipline. Wachezaji wenye discipline ndio watapata nafasi katika timu yao kama kocha.
Lakini golikipa ameonekana kusema kwamba mlikuwa mnamhusisha kama kujiunga na Yanga baada ya kutaka kuja na Biashara. Baada ya kuongea maneno hayo, na amesema kwamba akirudi Biashara yeye atarudi Burkina Faso. Wewe kama mwalimu, nini hasa unakisema?
Hiyo hainipi taabu. Barola hawezi kuwa juu ya biashara. Biashara kwanza, alafu chini mwalimu, alafu Barola.
Maregesi.
Mwalimu, ulionekana wachezaji wako wametumia muda mwingi sana kujiangusha kwa minajili ya kupoteza muda. Mkiwa na kabisa mkienda kwenye penalti mnachomoka, lakini mwisho wa siku mkafeli. Ni wenyewe walikuwa na maamuzi yao kufanya vile au ilikuwa ni miongoni mwa mbinu yako kupata matokeo?
Mpira wakati mwingine umeona wachezaji wangu wengi kweli wanapata yale ni majeruhi tu, na ulikuwa unaona contact zilikuwa nyingi kwa sababu mechi ilikuwa nguvu. Yanga iko nguvu, wana nguvu, wako vizuri, na wachezaji wangu bado hawajakomaa kwa sababu ndio kwanza naanza kuandaa.
Ni mechi yako ya sita, mechi tatu ulishinda, mechi tatu mfululizo unapoteza. Umepoteza kulingana na kukutana na giant team au basi wakati mwingine matokeo yanapita?
Mimi nasema ni mazoea, uzoefu wa wachezaji wangu unachangia, lakini bado sijakata tamaa. Nimeweka malengo ya kutafuta point 30 na nina uhakika wa kuzipata kwa sababu kutokana na timu nilizoziona nyingi kwenye Premier League, nina uhakika wa kufikisha point 40.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.